Yusufu alipoota ndoto, hatua ya kwanza alipoanza kutimiza ndoto yake, anataka kwenda kuwa rais. Ndugu zake akataka kumuua. Ajaenda mbali. Mwanzo 41 anasema akaanza kumuona yule mtu anayekuja, anasema mwota ndoto yule anaota eti atakuwa mkubwa. Mkubwa gani wewe? Utakuwa mkubwa wa wapi wewe? Mama yako mwenyewe sio kitu, baba yako mwenyewe sio kitu. Huwezi kuwa mtu mkubwa. Eti mpira utakwenda na wapi? Hakuna hata mchezaji mmoja kwenu. Ndivyo anavyokatishwa. Kwa Yusufu akataka kuuawa. Mungu akamsaidia kwa sababu alimtegemea Mungu. Ndio maana nimekuambia jambo lolote lililo jema katika maisha yako, unapoanza safari kuna vita. Shetani atazuia. Sasa kama una Mungu, ndio imekwisha hiyo. Ndio imetoka hiyo. Ndio maana kuna watu, mimi na rafiki zangu ambao walitakiwa kuwa madaktari wakubwa. Alipofika siku ya mtihani form 6, tumesoma naye, akaugua wiki nzima. Na baada ya hapo akawa kama kichaa. Mtu ambaye alitakiwa kuwa daktari leo angekuwa anafanya mambo makubwa na alikuwa na kichwa kizuri. Aliporudia mtihani ikawa ndio mwisho. Mwingine alikuwa anasoma shule moja. Walipokuwa wamemaliza form 6, wa form 4 wakafutiwa matokeo wote. Maisha yanabadilika, lakini ukimtegemea Mungu, Mungu atakupa njia pasipo na njia, utimize kusudi lake aliloweka ndani yako. Ndani yako kuna kitu. Ndio maana usiwe mtu wa kubangaiza, mtafute Mungu akupe njia. Kuna jambo la utukufu. Ngoja nikwambie, Nehemia 3:33. Nehemia, sorry, Maombolezo 3:33. Maombolezo 3:33. Anasema Mungu afurahii kumtesa mwanadamu. Mungu hajawahi kuwa na raha kutesa. Usidhani tunapata shida Mungu anafurahi. No, Mungu anatamani uwe na furaha. Ndio maana aliwaambia Waisraeli, nitawafurahisha nafsi zenu. Hakuna mwanadamu apendi kuwa na furaha. No, asikudanganye mtu. Maisha ya kuumbwa kwa mateso. Mungu hakuumba mwanadamu ili amtese. Alimuumba mwanadamu ampe furaha, ampe amani. Ndio maana akaumba dunia akamweka na Adamu pale bustanini. Ila kuna vita. Yusufu alipoenda katika nchi ya Misri ambayo alitakiwa kuwa waziri au kuwa rais, wakamzuia, akawa houseboy. Mpendwa katika Bwana, kama umeanza biashara ya kuuza miwa usiogope. Yawezekana kutoka kwenye miwa unaenda kufungua supermarket. Haleluya. Ukimsikiliza hadithi za mtu anaitwa Bakhresa leo ambaye ni tajiri mkubwa Tanzania, ukiangalia mpango na makusudi ya Mungu katika maisha yake, nataka kuongea tu kuhusu hicho kitu. Ni kwamba alikuwa anauza urojo, anauza vitu kama karanga, lakini usiogope kuanza chini. Yawezekana unatakiwa kabisa kuwa mlinzi mahali, unalinda tu, kazi yako ni kulinda na upewe hata mshahara. Yawezekana unatakiwa uanze chini, uanze kuuza hata matunda tu ya maembe na machungwa. Lakini kuwa na maono makubwa. Yusufu alikuwa houseboy, anaenda kufagia nyumba ya mtu, anasafisha vitanda, anasafisha nyumba ya mtu, lakini Mungu alikuwa na mbegu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiogope unachoanza nacho, mwisho wako ni mkubwa. Kuna kitu cha tofauti. Inawezekana unataka kuwa mpiga mpira mzuri, ukaanza na mpira wa changimu, mpira wa kupigwa makaratasi. Usiogope, huko huko fanya vizuri. Kuna jambo jema mbele yako, kuna utukufu usiokuwa kawaida. Napomalizia, baada ya kutoka kwenye houseboy haikuishia hapo. Yusufu akatiwa gerezani miaka zaidi ya 5 kwa kosa la kubaka ambalo hakufanya. Sijajua kuna kitu gani umesingiziwa. Usiogope kusingiziwa. Kwa namna ya kusingiziwa bado Mungu anataka kufanya njia kwa ajili yako. Yawezekana uko form 1, uko form 2, uko form 6, uko darasa lolote, matokeo yako ni mabaya. Usiogope. Rudi nyuma tena. Mwambie Baba, niko tayari kuanza upya. Nitakwenda na nitapita hapa katika jina la Yesu. Hakuna kizuizi kitakachokuzuia. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Matatizo na majaribu katika maisha yapo. Unaweza kuanza biashara ukaibiwa hela zote. Usikate tamaa ukasema mimi biashara sasa basi. Unaweza kwenda kulima msimu huu ukashangaa mahindi yote yameharibika. Usikate tamaa kulima, anza tena. Jitie nguvu katika Mungu wako. Mwamini Mungu kwa ajili ya ndoto yako. Baba yangu siku moja wakati yeye alikuwa anapenda kulima miaka ya nyuma sana, 90 na kitu, akaniambia mwaka huu nikilima nataka tununue TV, nataka tupige bati nyumba yetu, nataka pia niweke kibaraza cha kuwa nakaa hapa juu na angalia angalia mji kidogo mahali hapa. Kwa mwaka huu akatumia nguvu nyingi sana kulima mpunga. Bahati.
Kwenda kanisani kama hivi leo, akutana na neno ambalo linamwambia bado Mungu ana kusudi na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka uliofuata akaenda tena kulima, na mwaka huo akavuna mazao mpaka akakosa sehemu ya kuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Akanunua TV, akajenga nyumba, akatengeneza kibaraza alichokitaka. Maisha sio kukata tamaa. Maisha sio ya woga. Waoga hawezi kwenda mbali kwenye maisha. Maisha ni ya watu ambao wana ngozi ngumu. Maisha ni ya watu wanasema mimi na Mungu simwachi, nitasonga mbele. Si maadamu naishi, maadamu na uhai, hii vita nitapigana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba nikwambie, lazima uchungamanishe na njia ya Mungu. Ndio maana unakuja kanisani, kwa sababu ukikosa Mungu vita ni vingi. Kauliza kwa Zuzu, tunakaa huko chini. Mimi nakutana na wachawi kibao usiku nikiwa nimelala. Na tunawabomoa kwa sababu na mamlaka ya kimungu. Kuna ushirikina ambao hujawahi kusikia mtaani. Kuna watu kazi yao kula nyama za watu. Kuna watu kazi yao kutesa maisha ya watu. Huwezi kwenda mbali. Mtoto fulani shuleni anakuwa wa kwanza, unasema utakuacha. Kijana fulani anajua kucheza kitu fulani, unasema utakuacha. Watakumaliza. Lakini ukiwa umesimama na Mungu kanisani, ukawa na maombi ya kumtafuta Mungu, naomba nikwambie, hakuna mchawi wala mganga anaweza